Kumkaribisha mgeni. Mechi ya Harambee Stars juzi, kwa mtizamo wako wewe ni mdau, wewe ni mdadisi, maoni yako?
Ndio. Mwanzo Arocho, mimi nasema kwamba kwanza ni mechi hapa nyumbani kupata dhidi ya Sudani Kusini si jambo zuri kwa hasa timu ya taifa ya Harambee Stars.
Ndio.
Lakini katika kabumbu chochote kinawezekana, chochote kinatokea. Kwa maanake mimi na Arocho kwanza nilishangaa wewe unapigiwa simu na ndani ya maskani. Unasema kocha aende. Nikashindwa Arocho. Kwani Arocho, mechi ukipigwa kocha aende, ukishinda kocha anafanya kazi mzuri.
Siku
Manake baada ya kupiga Qatar Arocho, wewe hapa na mimi ukasema congratulations na Engin Firat, good job. Tuendelee hivyo hivyo.
Mimi
Kupigwa na Sudani Kusini unasema kocha aende. Nashindwa tena, kwani kupigwa ni kitu cha ajabu?
umeniuliza swali nzuri sana.
Ndio.
Kabla kumkaribisha mgeni wetu, hakuna mahali popote ambapo mimi nilimtaja kocha na kumsifu. Hakuna. Mimi niliisifu timu. Ngoja.
Arocho, tuliko na footage.
Umeuliza swali. Ngoja bwana, utanipa itoe bwana.
Arocho, kuna footage. Footage ipo.
Mimi ni timu yangu ya taifa nimesimama nayo, nikawapa kongole dhidi ya ushindi dhidi ya Qatar.
Qatar. Aliongoza kule ni nani? Si kocha.
Mimi sikumtaja kocha. Kwa nini uniulize kwa nini Arocho bwana ulimtaja kocha atembee baada ya kufungwa?
Baada ya ushindi.
Kwa kusema ukweli, huyu kocha wangu ni mvivu. Na nitakupatia sababu moja, mbili ama tatu sababu ya mimi kusema kocha ni mvivu.
Ndio.
Huyu kocha huwa hayuko hapa Kenya. Yeye huja Kenya kama mgeni.
Ndio.
Bado wiki moja, wiki mbili ndiye anakuja kujiandaa kwa mechi. Hiyo wewe huwezi coach timu ambayo iko Nairobi na wewe uko Europe. Haiwezekani bwana.
Una ushahidi kwamba yeye huwa akui hapa nchini?
Bwana.
Una ushahidi?
Swali nzuri.
Ndio.
Wewe tumekuwa na wewe uwanjani mara si haba. Kuna siku ushamuona?
Mimi sijamuona. Na nisipomuona, uwanjani haimaanishi kwamba hayupo nchini.
Aha. Basi
Ina maana kwamba yupo nchini, huenda na shughuli mbalimbali, lakini ana wale scouts wake.
Shughuli ya kocha wa timu ya taifa ni kandanda. Hana kazi nyingine bwana. Tunamlipa kwa sababu ya kandanda.
Kwa hivyo sababu yako kubwa kusema kwamba haende ni kazi gani?
Hiyo ni moja, nimekuambia na sababu zaidi ya moja. Pili, mechi ile kocha alizembea sana. Unajua ukitaka kumjua kocha mzuri ni wakati timu iko chini.
Ndio.
Substitution zake zitakuonyesha huyu ni coach ama huyu mtalii.
Ndio.
Wakati tulifanya mabadiliko yetu katika mechi ile, timu badala ya kwenda juu, timu iliteremka chini zaidi. Umenipata?
Ndio.
Yaani sitataka kuwataja wachezaji ati oh huyu labda ndalilegeza kamba nini. Lakini wewe kama kwa mfano ukiangalia mechi ya timu ya taifa ya Uingereza walipocheza dhidi ya, ilikuwa ni Ukraine?
Scotland.
No, wacha Ukraine.
Ukraine mwanzo. Ndio.
Unaona wakati Mwingereza alipofungwa alichangamka moja mbili. Yaani unamuona, unaona timu imebadilisha muundo, imebadilisha inavyofanya mambo yake.
Ndio. Kwa hivyo Harambee sasa wakubadilisha muundo baada ya kupigwa bao dakika ya pili.
Wewe uko uwanjani bwana.
Nilikuwa natizama mechi.
Unajua kutizama kwa runinga na kuwa pale moja. Unajua ukiwa pale ndani
Kwani tofauti wanaocheza runinga na wale uwanjani tofauti?
kuna tofauti kubwa. Sisi wale tulikuwa uwanjani tulichoka.
Ngoja Arocho, tuambie tu kweli.
Tulichoka. Wewe unajua wewe labda unaweza choka lakini uko nyumbani unatizama kwa runinga. Sisi wale tulifika kule, mashallah.
Ndio. Niliona video fulani kitembea mtandaoni.
Yaani
Ukiuliza Sudani Kusini jamani.
Sudan Kusini. Wacha nikwambie Sudan Kusini nchi hata bado haijakaa miaka 10 katika uhuru wao. Uhuru wao walitoa hapa Kenya. Hata ukiangalia ni bendera yao ya taifa ni kama inafanana na bendera yetu.
Hawana uwanja.
Hawa jamaa ni watu wa kubambanya bambanya.
Ndio.
Jamani. Unajua mimi kawaida yangu sitanyamaza wakati unaona kitu inatendeka ambacho si nzuri. Coach lazima awe hapa. Haya, sasa umeniambia kuhusu ligi za Kenya. Sisi zinaendelea.
Ndio.
Coach inafaa anatembea. Mechi ambayo iko Bandari.
But yuko na scouts wake, scouts ambao wanazunguka. Manake Arocho, ngoja Arocho. Arocho hapa niko na kocha. Manake ngoja Arocho. Wewe huwezi niambia kwamba kocha atenda atizame mechi ya Bandari na Ulinzi kule Mombasa. Yuko Nzoia anatazama Nzoia wanapiga dhidi ya Bidco, yuko KCB anapiga Shabana anapiga, atakuwa kila mahali.
Leo sijui umetoa hii akili nzuri wapi? Maswali zako yani yanaingia vizuri sana.
Lakini ndio.
Na kujibu. Kocha si lazima aende mechi zote.
Lakini yuko na scouts.
Nisikize bwana. Kocha si lazima aende mechi zote.
Yuko na scouts wanamsaidia.
Kocha kuja mechi Nairobi leo umetizama, kesho uko Kakamega.
Ndio. Enda Kakamega.
Watu wa Kakamega pia wakuone. Uende uone Homeboys wakicheza nyumbani wanacheza vipi. Toka pale Enda Mombasa.
Mombasa.
Ushanipata?
Ndio.
Sio lazima uweka katika kila mechi.
Kwa hivyo huenda wewe wakati ambapo uko Kasarani, kocha yuko Kakamega. Hamwezi kuwa na hamwezi patikana naye mahali moja.
Hebu tumuulize msikilizaji ambaye yuko nje ya Nairobi kama ashawahi muona huyu kocha.
Ndio.
Ya mwisho kabla tumkaribishe mgeni wetu.
Ndio.
Nationals zilichezwa za shule za upili.
Aha.
Kuna mchezaji aliitwa Aldrine Kibet.
Kibet.
Huyu kocha ni kama hata mjui Kibet. Hata mjua vipi?
Alikuuliza.
Amemngoja bwana.
Ngoja, Arocho ngoja. Alikuuliza kwamba mjui Kibet.
Ndio nakufafanulia. Unajua wewe unanikata.
Sijakukata, nakuuliza tu.
Na kwa nini nasema hamfahamu? Unajua mchezaji unamfahamu kwa kumuona uwanjani.
Kibet has been all over kwa mitandao kila mahali. Hata kocha amjue aje.
Sio kumfahamu
Amekutana hadi na waziri. Hamfahamu kivipi?
Sio kumfahamu kama shabiki. Kumuona kiwanjani. Very important. Na ingekuwa huyu kocha wetu yuko hapa Kenya, safari ya kwenda Qatar, Kibet angeenda Qatar.
Kibet alikuwa anaenda Hispania, Karocho.
Ngoja, ngoja. Lakini akitajwa na timu ya taifa, the national team comes first.
Sasa aende Qatar. Aha.
Ukishamaliza national duty ndio unaenda. Hata Oliech atakwambia hiyo tu, atakwambia wewe.
Kwa hivyo ngoja, ulitarajia Kibet aende Qatar?
Ala, kwa nini asiende?
Kwa sababu ngoja, sababu ameng'ara katika mashindano ya shule za upili.
Hapana, mpe nafasi. Unajua huyu Dennis, sijamaliza.
Arocho, there is time, there is time for everything.
Usiingilie. Usiingilie.
Wakati wa Kibet utafika, Arocho.
Dennis Oliech alitajwa timu ya taifa akiwa na miaka 17.
17.
Na Dennis hakucheza mechi ya kwanza, ati alienda tu na akacheza. Mechi ya kwanza kwanza unaenda unaona.
Okay, kwa hivyo nimekuelewa. Point yako ni kwamba angembeba tu Aldrine Kibet aende atizame.
That is the first match. First match ni kutizama.
Aha.
Na Dennis atakwambia.
Kwa hivyo ulitaka aende atizame.
Yaani kama angelikuwa kule, hata si lazima Adrian peke yake, angewavumbua wachezaji wengine.
Yeah.
Ushanipata?
Ndio.
Lakini the bank ambayo coach yuko nayo, Kibet yuko. Because hajawahi muona uwanjani. Jamani.
Anapanga, ni kama alimuona lakini anapanga.
Toka hapo.
Anapanga.
Toka hapo.
Anapanga.
Hakuna kupanga. Na msikilizaji, tuko na kigogo hapa.
Anapanga. Ndio.
Wa